E bwana falia tafadhali mashkura ni mwanamichezo mwenzetu popote pale ambako unatufuatilia. Basi karibu na karibu tena dimbani, njoni kujuze kile ambacho nakifahamu. Almost deal done. Tunasema almost deal done. Hii ni kubwa kweli kweli, huwezi kuipata kokote. Najua Yanga usajili wao wa siri mno msimu huu, lakini vyanzo vya kuaminika havijawahi pia kukosa usajili huo, hata kama uwe wasiri kiasi gani, lakini lazima pia machifu tunakupatia taarifa. Sasa karibu nikujuze kiundani zaidi taarifa hizi kutokea hapa hapa bwana. Wacha nikupatie kidogo kwanza taarifa njema kutokea Bat Quality, halafu nikujuze taarifa ya mchezaji ama namba 9 mpya ndani ya Yanga. Hii watu watamsahau Fiston Kalala Mayele. Ukibisha tusubiri ligi ianze. Taarifa nzuri kwanza inatokea Bat Quality, mabingwa kuzalisha na kusambaza bati aina zote, ziko za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae, lakini pia zile zenye matilio ya chenga chenga zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati unapata pia misumari pamoja na usafiri bure kabisa popote pale ndani ardhi ya Tanzania. Waranti yake ina muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Bati unanunua wewe, anakuja kutamba nayo kijana wako uko vizuri, basi fika kiwandani tukupatie kwa bei ya ofa. Zipauki wala zishiki kutu. Tunasafirisha popote pale ndani ardhi ya Tanzania kwa gharama zetu sisi. Wewe nunua tu bati. Ukiwa mkoani ukipiga simu hakikisha kwamba unalipia ndio tunakuletea, lakini hapa Dar es Salaam tunaweza tukakuletea ndio unalipia mzigo wako. Wewe mwenyewe utachagua nini unataka. Piga simu nambari 0782 055 044. Ni 0782 055 044 ili uweze kupata bati nzuri bora na bomba. Bwana, karibu tukupatie namba 9 ya boli ndani ya klabu ya Yanga. Niko naye hapa Steven Mapunda Garicha, unakwenda kusikia mengi na mazuri, lakini bila kupepesa macho, Justice kutoka Chippa United ya Afrika Kusini. Hii ndio namba 9 mpya ya boli Yanga. Wamemalizana na Justice kwa maana ya mshahara, bonus na mambo kadha wa kadha yanayomhusu mchezaji. Young Africans sasa wanahamia kwenye timu yake ya Chippa United kwa ajili ya kukamilisha fedha za kuvunja mkataba. Justice yuko tayari kuja Yanga na Chippa wako tayari kumwachia mchezaji huyo. Kwa nini Chippa United hawako vizuri kiuchumi? Wameteleza kwenye dusko, sasa wanataka wauze wachezaji wao muhimu ili waweke mambo sawa kwenye klabu yao, na hivyo wamewambia Yanga wafike mezani kwa ajili ya kulimaliza dili hili. Taarifa zinaeleza ya kwamba mchezaji huyu yeye ameshamaliza kila kitu na klabu ya Yanga, bado Yanga tu kumalizana na Chippa United. Mwamba huyu ni mzuri kweli kweli, anaweza kucheza kama namba 9, lakini anaweza kucheza wings zote kwa maana ya namba 7 na namba 11. Steven Mapunda Garincha, uko vizuri?
Yes. Yeah, silalamiki.
Unamfahamu Justice?
Justice Figueiredo.
Bwana, namba 9 ya boli hiyo.
Figueiredo huyo.
Kwanza kwa nini Young Africans usajili wao wa asilimia 60 kama sio 70, na sio Yanga, timu zote za Tanzania msimu huu unatokea pale bondeni, kulikuwa hapa shikiki pale, palikuwa pa moto pale kwa Madiba, sababu ukienda pale lazima ujipange pale, hakuna mchezaji wa milioni 100 200 pale, pale 1B kwenda mbele.
Of course. Hii imekuwa, unajua mpira wakati mwingine unakuwa na vipindi.
Yes.
Kuna vipindi ambavyo unakuta kwamba kaskazini wanashika sana hatamu kwenye soka la Afrika, lakini baadaye unakwenda magharibi nao pia inashika sana hatamu katika soka la Afrika. Miaka 4 5 nyuma hapa soko la Ivory Coast lilikuwa kubwa sana kupitia ASEC Mimosas. Ukiangalia ASEC Mimosas wameuza wachezaji wengi sana na ilikuwa ni kama cream ambayo kila timu giant ya Afrika ilikuwa inatazama pale Ivory Coast kuweza kupata wachezaji, lakini time to come, kwa sasa mambo yamekuwa tofauti zaidi. Watu wameanza kubadilisha mwelekeo kutoka Ivory Coast, kutoka ASEC Mimosas, na sasa unaona soko kubwa limehamia sana bondeni pale Afrika ya Kusini.
Okay.
Kwa nini? Kwa sababu ukiangalia kwa sasa soka limeanza kubadilika na utawala wa soka sasa unaanza kuhama kaskazini na kuingia katika nchi za Afrika ya Kusini na Afrika ya Kati. Kwa sasa hivi ukiangalia hata katika CAF Club Ranking ukiangalia Unaona kabisa kwamba kuna mwingiliano wa mataifa mengi ambayo hayakuwa katika hali ya ushindani sasa yameweza kuingia, ikiwemo Afrika Mashariki. Unaizungumzia Simba ambayo imeshika nafasi nzuri, nafasi ya 8, lakini pia kuja kuizungumzia Young Africans imeshika nafasi ya 10 ikiwa na alama 38, wakati Simba wakiwa na alama 35. Kwa hiyo unakuja kuona kabisa kwamba kwa sasa hivi nchi ambazo zinatoka katika ukanda wa kusini na ukanda wa kati na ukanda wa mashariki umekuwa na ushindani mkubwa sana ukilinganisha na magharibi na pamoja na kaskazini katika vilabu, mashindano ya vilabu. Unaona kabisa kwamba kuna utofauti. Kwa hiyo kwa sasa hivi huwezi kupinga hilo. Hata kwenye soko la makocha pia Afrika Kusini kwa sasa wako juu sana kwenye soko la makocha.
Okay.
Unamzungumzia Rulani Mokwena ambaye alikuwa pale Mamelodi Sundowns, ametoka pale amekwenda Morocco. Unakuja unamzungumzia mtu kama Fadlu Davids, alikuwa pale pale Afrika Kusini, amekwenda Simba, katoka Simba amekwenda Morocco. Unamzungumzia Pitso Mosimane, alikuwa pale ameenda Misri, lakini baadaye pia akaenda Asia, umeona? Unakuja unamzungumzia Steven Barker, na Steve Barker alikuwepo pale Stellenbosch, amekuja Simba. Unamzungumzia mtu kama Sid Lamovic, alikuwa TS Galaxy pale, amekuja Young African Afrika Mashariki, lakini pia akawa amekwenda nchini Algeria. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kwa sasa makocha wamekuwa na soko kubwa kutokea pale Afrika Kusini, lakini pia hata wachezaji pia wamekuwa na soko kubwa zaidi. Kwa hiyo yote katika yote, kwa sasa lazima tukubali kwamba mwelekeo umeanza kuchange na Afrika Kusini wamekuwa wako juu zaidi, bwana Cisco.
Sawa, ndivyo hivyo bwana Justice huyo. Chuma kweli kweli hiko kinatajwa kuja pale mitaa Twiga ni Jangwani. Binafsi, baada ya kupata taarifa hizi ulijisikiaje na unaiona Young Africans imepata mtu sahihi kama kweli dili hili litatimia kwa 100%, kwa sababu mwamba huyu anaweza kucheza nafasi zote za pale mbele juu pale?
Ya, ukiangalia mimi kwa upande wangu ukiangalia na muona anaweza kufaa Justice kwa maana ya kwamba kwanza age yake ukiangalia ina sadifu miaka 22, ukiangalia ni age ya kuweza kupambana na kuweza kujifunza zaidi, kwa sababu kule Afrika Kusini yuko kwenye Premiership, lakini pia yuko katika timu ya National Eswatini anacheza kwa hivi sasa.
pembeni, pembeni, kati.
Umri wake ni umri wa kujifunza, lakini ni umri wa kuonyesha kitu kikubwa ambacho alichokuwa nacho miguuni mwake. Chippa United ndio ambao wanamshikilia mchezaji huyu na
Na Justice miaka 27 hapo, weka sawa.
Amezaliwa mwaka 98.
Na miaka 27, amezaliwa 99.
98 amezaliwa.
98. Basi kasoro miezi, lakini na miaka 27.
Amezaliwa miaka 27 of course, yeah, miaka 27 nilirudi, ana miaka 27, yeah.
Yes.
Kwa hiyo ukiangalia kwa umri huo, tafsiri yake ni kwamba anaweza akaonyesha kupambana, lakini pia anaweza akawa ni sehemu ya msaada mkubwa kwa upande wa Young Africans. Lakini pia ukiangalia aina ya anavyocheza, anacheza katika mfumo ambao unakwenda kumfavor zaidi kocha wa Young Africans kwa sasa, kwa sababu kocha huyu anachokihitaji yeye ni kuwapata wachezaji ambao wakiwa pale mbele wanaweza kucheza katika nafasi zote, ili kwenye mfumo wake wa watatu wa mbele aweze kumtumia yeyote na asiweze kuwa na stress. Na ukiangalia yeye alipokuja, kauli yake ya kwanza ambayo ameisema ni kwamba anauhitaji ubingwa wa Afrika. Sasa kuhitaji ubingwa wa Afrika, tafsiri yake ni kwamba lazima uwe na kikosi ambacho kwa kivyovyote vile kinaweza kikakupa matokeo, na ndio maana yeye anajitahidi kuweza kupata wachezaji ambao wanaweza akawa wako kama X factor ambao unaweza ukawaweka wakicheza kushoto, wakicheza kulia, wakicheza pale mbele, lakini pia wanaweza kuwa na matokeo, lakini pia kuweza kuletea kitu ambacho cha tofauti zaidi wakati pale ambapo timu inapokuwa imeelemewa zaidi kukutana na timu ambayo ina intensity kubwa, lakini pia inapokutana na timu ambayo ina intensity ya kati, basi kuhakikisha kwamba matokeo yanakuwa yanalindwa mapema zaidi.
Na Young Africans walimsajili kocha wao Manqoba miezi 3 iliyopita.
Yes.
Yanga alimalizana naye. Na hizi sajili zote unazoziona kwa sasa hivi zinazohusishwa na klabu ya Yanga ni pendekezo la kocha
Yeah. Manqoba Mngqithi.
Alipata uzuri
Yeah, ni kweli kabisa. Manqoba Mngqithi ni kocha ambaye alikuwa amesajiliwa Young Africans miezi 3 kama ulivyokuwa umesema, lakini yeye aliomba kwanza aanze kufanya follow up ya timu yake ambayo inacheza Kwa katika zile mechi za mwisho, takriban mechi zote zile, takriban mechi 7 za mwisho, alikuwa sehemu ya kuweza kuifuatilia timu yake, lakini pia alikuwa pia akiwa anatoa mawazo, na ndio maana ukiangalia kwenye baadhi ya vyanzo vya kuaminika vinasema kwamba kuna baadhi ya benchi la ufundi pale Young Africans, ye mwenyewe Manqoba Mngqithi ameweza kushauri kwamba baadhi ya watu wasiondoke, akiwemo kama kocha wa viungo, lakini pia msaidizi Morin naye pia atabaki, ingawaje kocha atakuja na benchi lake la ufundi na wasaidizi wake akiwemo video analyst, lakini pia video analyst aliyopo sasa wa Young Africans pia ameombwa aweze kuendelea kusalia. Kwa hiyo ni kocha ambaye alianza kuifuatilia Young Africans muda mrefu kabla hawajamtambulisha rasmi. Yes.
Sawa, mimi bwana Steven Mapunda niseme tuishie tu hapa kwa nyakati hizi. Justice shambuliaji jipya hilo, na nichague namba 1 kwa kocha Manqoba. Taarifa zikufikie. Sawa, tukutane tena muda na wakati mwingine, tuishi kusema waila lika.
Maasalam.